Leo nitaenda kujibu baadhi ya maswali ambayo watu wanauliza upande wa comment section. Nimechagua baadhi ya maswali. Nitaanza na huyu anaitwa Saidi Bakari Mitemba. Amesema power C au D unaweza kuweka yoyote kama dampa? Jibu ni ndio, unaweza, lakini usipendelee kufanya hivyo, ila unaweza. Huyu mwingine anaitwa Zero Boy amesema pesa ngapi ya Kenya? Hiyo sijafahamu. Kama mtu yeye anafahamu Azam TV Kenya ni shilingi ngapi? Ila kwa Bongo ni kama 160,000 au 65. Kwa Kenya sijafahamu. Unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment kwamba ni shilingi ngapi. Mwingine anaitwa Honesty Show amesema naomba utuelekeze vitu vinavyosababisha kutokea kwa mistari ya vertical line pamoja na horizontal line bar na jinsi ya kuondoa mistari hiyo. Na okay. Hizi TV za chogo waga kuna vifaa vikifa vinachora vertical lakini pia horizontal. Lakini hiyo nadhani nitaelekeza ndo video itakayofuata. Huyu mwingine anaitwa Witness Joseph amesema samahani, mbona sisi haikubali? Kuseti universal remote, unachotakiwa kukifanya kwanza ni kwamba hakikisha ile TV yako, hii ni njia nzuri naelekeza. Hakikisha TV yako inawaka yenyewe kama yenyewe. Usichomeke flash wala usichomeke waya kama sijui zile AV ama umechomeka zile 21, chomoa zote. Hakikisha TV yenyewe kama yenyewe imewaka ndo una set pale, itaweza kukupa majibu mazuri tofauti na ukiwa umechomeka vitu hivyo. Lakini sio zote zinazokubali, zingine zinagoma kama vile umesema. Huyu anaitwa Zauja Noah amesema wewe hauko sawa, utakiwi kutumia dawa ya meno, maana kutumia hiyo dawa kwa muda mfupi tu inakakamaa na kushindwa kufanya hiyo kazi. Sasa kuanzia leo tumia compound. Kaka unakosea. Zaujiati Noah, ya uko sawa. Uko sawa, lakini kumbuka hii ni TV na TV haina complication nyingi sana kama kompyuta na redio sabufa. Na TV ambazo zina hii nanili ya kutumia compound ni chache. Lakini kwenye TV sio mbaya, unaweza kutumia hata dawa ya meno, sio mbaya. Hata kama kwenye TV inaendelea kufanya kazi. So unaongea kwa sababu ya uthibitisho, lakini pia kumwambia mtu ambaye anajifunza kwamba tumia compound sio leo. Kwamba tumia compound sio leo, yani hii ni kwa ajili tu ya watu ambao wanajifunza kwamba wanaweza kutumia dawa ya meno, lakini hii dawa ya meno sio kwenye redio wala sio kwenye kompyuta. Tafadhali ni kwenye TV tu peke yake. Huyu anaitwa Yusuf Sali anasema hata sijui video hii ulituma lini, ila mi nahitaji nijue kuflash simu na sijui mimi nitawasiliana na wewe vipi, ila namba zangu hizo hapo, ukipata nafasi naomba unitafute. Yusuf Sali, kuflash simu mimi hapa kama mimi nisha opt, yani kuflash simu sifanyi, yani issue za software sifanyi, nafanya hardware peke yake. Software sifanyi sababu software mambo mengi, polisi, mara sijui umeflash simu ya mtu imeenda ovyo ovyo, unaweza kutafutana. So unafanya hardware peke yake. Hivyo nisha opt ni muda. Kwa mbali na hivyo, hii video ni ya muda mrefu sana, kama miaka 2 nyuma nilikuwa nisha post hii video ya kuflash simu. By the way, hiyo program ambayo niliitumia kuflash hiyo simu kipindi hicho, nakumbuka kupo ni W3 kipindi hicho, ama kama sio W3 kama K7. Sasa hizi hiyo program hauwezi ukaitumia kwenye kuflash simu za sasa hivi. Simu za sasa hivi huwezi ukaitumia, ni program zingine kabisa.
Kwa leo tuishie hapo, then next time nitaendelea kujibu maswali na watu endeleeni kuweka maswali.